Nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa?
Hiki ni nini? Unaweza ukanijibu kwenye suruali yako umefuata nini hiki kitu?
Sidhani kama hiyo furaha unayoiongea mimi nitakuwa nayo. Sidhani.
Naelewa, lakini ni swala la kujipa uvumilivu tu. Naamini Mungu atafanya kazi na utarudi.
Abamayo mwahubile no, abamayo mwahubile okuwena mashariti omunumba, abamayo mwahubile.
Ana rafiki yake?
Ndio anaye.
Sasa huyo huyo rafiki yake toka naye.
Eh?
Lakini shem sasa. Yaani utamwaminishaje? Aamini kweli kwamba hujaenda na hiyo kondomu wewe?
Ana rafiki yake?
Ndio anaye.
Sasa huyo huyo rafiki yake toka naye.
Eh?
Eh. Toka naye huyo rafiki yake.
Wewe kunishauri hivyo kweli?
Eh, hivyo ndo utamfanya na yeye ajue kwamba alichokifanya ni kibaya, sio kizuri. Alafu yani mimi mwanaume akinisaliti lisaa hilo mawili nishalipiza mimi nikamaliza kazi. Wewe fanya hivyo, hakikisha anajua. Fanya hivyo, utakuja kunishukuru baadaye.
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi?
Sija mjini sanga kimwana kijana.
Haya.
Ni kwetu sisi kwa tunasikia kute tulaka. Ah, nimeshawamisi wakina chifu Barere. Siku nikienda kwa naenda kulitembelea, naambia oya, twende kwa basi tukaimbe studio. Kumbe kabosi. Ah, bosi. Bosi. Naona kabisa kwenye kabahasha humo kuna mzigo wangu eti. Naona kuongelesha bosi, umeninunia tu.
Shimo.
Naam bosi.
Tulia basi. Si nilikwambia nitakupatia mshahara wako?
Ndio ule tabu bosi. Ona. Bosi vipi leo amechanganyika. Mwanamke twa mjini tuzuri tuzuri kutendani kama mchanganya. Haina, angekuwa mke wangu mimi siwezi kukubali kuwa anaenda kuzurura peke yake huyo, nisingekubali basi. Mwambia kaa kwenye gari twende, kwenye mboga kaa kwenye gari twende. Bosi kabisa anaweza kuweka kila nguo, anaweka kamera tu anakoenda mke wake anamuona. Sibata kabisa.
Hivyo unajua mke wangu tangu asubuhi sijapata hata kifungua kinywa. Huu utaratibu ukoje?
Unataka chakula? Usiende ukale kwa hiyo malaya wako.
Haya makosa siyo yangu na ni hukumu bila sababu. Ungefungua moyo wangu Ungepata jawabu. Tafadhali mpenzi, usipoteze amani yetu. Kunjua moyo wako, ujue ukweli wangu. Penzi usilitie sumu, ukatokwa machozi bila sababu. Oh, baby.
Mume wangu, habari za huko utokako? Samahani mume wangu, mwalimu amenipigia simu, anakumbusha kuhusu ada ya Jaden. Si unajua tunadaiwa ada ya mtoto.
Yaani mke wangu, nimezunguka ofisi zote, nimepita kila ofisi, kila napoenda hakuna kazi.
Usijali mume wangu, si unajua mimi ndiye msaidizi wako, nitalipia ada ya Jaden shuleni yote.
Tashukuru mke wangu.
Kama ambavyo nimekwambia Bwana Mati, huo ndio halisia ambao mimi napitia hapa nyumbani kwangu. Hebu imagine, nimeoa, nina mke, sawa, sipikiwi chakula, hakuna huduma yoyote ambayo nilifanyia mke wangu. Yaani imefikia hatua sasa naona hii ndoa haina umuhimu kabisa. Nimeshajitetea vya kutosha, na katika yote ambayo ananituhumu sijawahi kumkosea hata moja.
Pole sana rafiki yangu, lakini unajua kwa hili tukio ambalo limetokea ni ngumu kukuamini rafiki yangu.
Sasa unahisi mimi nitafanyaje hapa eh? Kwa sababu nimeshamwambia kila kitu kuhusu masuala ya kondo, mimi siyajui. Yaani mimi sijui kabisa. Yaani unajua kuna muda nakuwa nafikiri labda ananifanyia tu mchezo, pengine labda ameshapata mwanaume huko nje.
Hapana. Kuhusu mwanaume mwingine, Shemu hana hiyo tabia, hana kabisa hiyo tabia. Lakini hebu ngoja nitajaribu kuzungumza naye, pengine labda mimi atanielewa. Sawa rafiki yangu?
Sawa.
Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi? Haya makosa siyo yangu na ni hukumu bila sababu. Ungefungua moyo wangu, ungepata jawabu. Tafadhali mpenzi, usipoteze amani yetu. Kunjua moyo wako, ujue ukweli wa
Karibu afande.
Nashukuru Masu. Najua unajua kuwa tulikuwa tunafuatilia kesi yako. Bwana Masu, nimekuja tu kukwambia kuwa sasa uko huru.
Nipo huru? Yaani nipo huru kiaje afande? Sijaelewa.
Nimechunguza kesi yako, nimeona hauna tatizo lolote na watu ndio waliosababisha kuwa wewe ni mkosefu na umesababisha. Lakini kwa kila ambacho nimekiona kwa sasa upo huru na bosi wako muda wote atakurudisha kazini. Hivyo hakuna tatizo ambalo linaweza likaendelea kukushikilia.
Afande, unamaanisha kabisa kwamba mimi ninarudi kazini?
Yeah, kama nilivyokuambia upo huru na nimezungumza na bosi wako. Kwa hiyo utarudishwa kazini muda sio mrefu.
Rafiki yangu, Mungu akubariki sana kwa kunipambania pia. Mke wangu,
Ni nini? Mbona furaha kama imezidi?
njoo, njoo mke wangu. Oh.
Mbona furaha hivyo wewe?
Wife, nikwambie kitu. Unamuona huyu? Huyu ni afande ambaye alikuwa anafuatilia kesi yangu na hizi habari kaleta yeye kwamba mimi kesi yangu imeisha na sasa niko huru na kazini narudi.
Asante, tunakushukuru.
Nashukuru pia, lakini msijali. Mimi bado niko pamoja nanyi.
Asante Mungu.
Afande, karibu sana.
Mimi nashukuru Bwana Masu. Na kilichonileta hapa tayari nimeshakifikisha.
Naam.
Hivyo mimi naomba niwaache.
Karibu sana. Karibu sana afande.
Asante sana.
Naam.
Poa vipi mzee? Poa jamaa. Tivo, unajua sikuelewi. Yetu huko umefika hapa uko kimya, una mawazo. Yaani hautaki kusema chochote. Kama kuna tatizo si uniambie mzee, tujue tutatatua vipi. Afu kweli nimekumbuka kitu. Kuna mtu alikuwa ananisumbua sana kwenye simu. Afu sina salio. Hebu nisaidie simu yako hapo mara moja nimpigie.
Mwenyewe naona hata pokee simu. Namba nimeifuta asije akakusumbua, sio nani huyo. Utajua mwenyewe.
Kwa nini leo tunaishi hivi?
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi?
Yale mazuri yangu yote yamefutwa, yamepotea. Ule upendo wangu juu yako huoni tena. Neno ningejua huja mwisho wa safari. Haya machozi yanayotoka natamani uyaone. Oh, na nafsi.